Who are corrupt or are not delivering well.
Muungano wa walimu Kuppet tawi la Kakamega umevamia na kuwafurusha wafanyikazi wa kampuni ya bima ya afya ya Minet. Maafisa hao wakuu wa Kuppet baadaye walizifunga afisi zao na kuelezea mafadhaiko yao kuhusu utendakazi duni wa bima hiyo. Walimu hao wanasema bima hiyo imefeli kwani kila watafutapo huduma za afya hawapati na kuwa walimu wawili waliaga dunia kutokana na hilo. Sasa wanasema ni sharti bima ya walimu ibadilishwe.
Kuzika walimu watatu na conditions ambazo insurance ingemanage kwa hospitali. Iko mwalimu alienda kwa hospitali na kwa sababu ya shida za hospitalization, ugonjwa wa sukari, diabetic, anadungwa insulin kila akienda hospitali anadungwa insulin. Anaenda hospitali anaambiwa pre-authorization imechelewa, mwisho anaambiwa insulin hakuna. Mwalimu anarudi nyumbani, hiyo siku ilikuwa Wednesday, anakufa Thursday asubuhi kwa nyumba kama mtu mwenye hana, is not employed. Hatutaki Minet ama tunataka? We are rejecting Minet, and kile kitu ambayo tumefanya, tumefunga hiyo ofisi na kafuli yetu.
Walimu wanahangaika. Walimu sisi tunapoteza bwana zetu, tunapoteza watoto. Unaenda hata kujifungua hospitalini haupewi matibabu unataka. Saa zingine unajifungua kunakuwa na complications, mtoto anahitaji kukalishwa pale hospitalini, Minet inakataa kuauthorize. Na wewe na mtoto mko pale hospitalini, tufanyeje? Tunaogopa hata kwenda maternity kwa sababu ya Minet. Tunataka insurance yenye inafanya kazi, kwa sababu sisi walimu tuna haki ya kutibiwa, tuna haki ya kuenda hospitalini, tuna haki ya kujifungua.
But tunazika walimu wengi sana, watoto wetu wanabaki yatima. Tutazika watoto wetu hadi lini? And yet we are paying all our medical allowance to Minet. Yes. Tunasema hii kitu hatutaki, tumekataa.
Vijana wengi kaunti ya Samburu wameanza kujihusisha na miradi ya teknolojia.